BM3 ingiza pasi maridadi ile, bado kabumu laendelea kwamba yuko onside, pambana pambana, Boko anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Dilunga, kama amelewa hivi, kama amelewa, lakini adondoki, anayumba yumba, lakini yuko sawa sawa. Mapema tu, hakuhitaji dakika nyingi Simba kuwatangulia Coastal Union, wakidhani pengine Boko ameotea, bendera ikawa iko chini ya line 1,
Dakika ya 10, mchezaji
wakadhani na Dilunga pengine ameotea, akatoka kipa kapigwa chenga ile
Said Hasani Dilunga, jezi namba 24, anapatia Simba bao la kwanza.
na HD akafunga goli kwa kiwango cha HD. Simba wanatangulia hapa uwanja Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Sio kumfuata kwa haraka. Dilunga naingiza ndani kule, pambana, nafasi ile kwa Boko, mawili mawili. John Raphael Boko pamoja na kubugudhiwa bugudhiwa hapa, ananyanyua tena mashabiki ndani ya dakika 25 tu wananyanyuka mara mbili mashabiki wa Simba.
Simba
Costa wajiangalie kisije kikawakuta cha msimu jana,
wanapata bao la pili. Mchezaji jezi namba 22 John Raphael Boko anapatia Simba bao la pili.
maana wamekuwa wakipigwa nyingi nyingi, sasa wajichunge. Alivutwa vuta ile na Sefu Bihaki Yona pamoja na kuvutwa vutwa, lakini yeye tayari alishalitazama lango. Assist maridadi sana ile kutoka kwa Dilunga, Boko akaitendea haki. Nyavu wamepoteza tena sasa kwa Dilunga, ameiweka kule kwa Morrison, na pasi nzuri sana ile, anaikimbilia Morrison, Boko! John Raphael Boko kwa mara nyingine tena akiwanyanyua Simba, goli lake la pili la tatu kwa Simba, furaha ikiwazidi wana Simba. Inaonekana kama vile Simba wanatafuta zile 8 tena,
Team captain
kwamba kila goli ni kwa uwiano wa dakika 10 ndani ya dakika 30.
jezi namba 22 mgongoni John Raphael Boko
Wazungu wanasema within 30 minutes Simba wanapata magoli matatu.
anaipatia Simba bao la tatu.
Ile style ndio inaitwa tap, eh? Una tap in, eh? Ameisha chini. Ndemla, Rasto, Zimbwe Junior, Mohamed Hussein Shabalala, tafuta ndani kule, John Boko ameupata ndani. Boko bado, Boko! Hat-trick! Hat-trick! Boko anapiga hat-trick hapa uwanja Sheikh Amri Abeid. Ana muda mrefu kidogo hajafanya jambo hili. Hatimaye anachofanya ni kwenda tu kumuuliza refa atauchukua sasa hivi au baadaye.
Team captain
Aliupata akiwa na Mwangosi, akautuliza maridadi, akajitangulizia kama anapiga, akaacha ya pili, kipa akasogea mbele, akapimwa urefu kwamba vazi linalomtosha angalau mita 3.5, koti na suruali vinamtosha.
John Raphael Boko anaipatia Coastal Union Simba Sports Club bao la nne.
Kwa misho wavuni mpira ule John Boko. Pascal Wawa wa jina anaipiga ndefu kule. Morrison ameipata mingine na box. Morrison! BM3! BM3 Bernard Morrison anarejea kwa kishindo. Sasa inakuwa kila baada ya dakika 10 hivi kuna wastani wa goli moja kwa Simba.
Mchezaji
5. Coastal Union kabla mapumziko wanachezea mkono hapa.
jezi nambari 3 mgongoni
Amejitangulizia mwenyewe kwa kifua ile. Kipa karuka we.
Bernard Morrison
Lakini ikawa kama sungura kwenye kitabu cha Kiswahili shule ya msingi.
anaipatia Simba goli la tano.
Karuka tena karuka, lakini hakufikia.
Jezi nambari 3 mgongoni Bernard Morrison
Magoli 5 kwa Simba.
Ndemla, Dilunga, Hassan Dilunga atumbukiza ndani kwa Chama, vimegonga sigino. Chama! Mawe! Ndani ya dakika 60 magoli 6, Simba wakiendelea na ule wastani wa goli moja kwa dakika 10 bado unaendelea. Sheikh Amri Abeid jijini Arusha hapa. Dilunga aliweka kwa Chama, Chama kutaka kuwa mchoyo akampa Ibrahim Ajib Migomba, akamwambia goli nimelipa mgongo, chukua mwenyewe.
Coastal 0, Simba 6.
Angefanya nini Chama wakati goli analiona lote? Ni swala la kuchagua tu wapi mpira uende, akaona bora upeleke kushoto.
Simba anapata bao la 6.
Mwajibu Migomba, Ibra ameweka ndani kule, ni free kick wanapata Simba. Amewekwa chini Bernard Morrison na alikula ngwala.
Anaingia jezi namba 32.
Moja kwa moja free kick imekwenda kwenye nyavu, goli la 7 imeenda moja kwa moja.
Jezi namba 32 Jafari
Clatous Chota Chama anahakikisha ushindi wa Simba unakuwa ni wa wiki nzima.
Wakati huo Simba na
Moja kwa moja mpira ule umekwenda kwenye nyavu. Angefanya nini goalkeeper Abubakar Abbas bin Ibrahim
mchezaji
wakati mabadiliko yanafanyika ale kuingia Msumari?
jezi namba 25
Msumari alipoingia